Nilioa. Unaoa mwanamke na ni kila kitu wewe unafanya. Kuosha vyombo ni mimi. Hmm? Hmm? Kama ni hivyo, wacha nipigie watu wa kwao wanirudishie mahari yangu. Hmm? Kwa hakuna kitu ananisaidia. Tena nawapigia simu saa hii. Acha nipigie mkwasi. Halo mkwasi. Habari yako? Mimi niko mzima. Sasa mimi niko na issue leo. Kusema ukweli, tangu mimi nioe msichana wenu, hakuna siku mimi nishawahi kuwa na utulivu. Na unakumbuka tu ile wakati mimi nilitoa mahari yangu ng'ombe kapi tano nikaleta kwenu na mbuzi mbili na sungura tatu. Sasa kwa nini yeye anashinda akinitesa ati mimi naosha vyombo kila wakati? Mimi ndo wa kumuosha kuosha vyombo, kufua nguo saa hii. Saa hii hata venye tunaongea hivi mimi ndo naosha hapa mandoo. Sasa kumaliza hii kesi, kusema ukweli, kumaliza hii kesi. Juu msichana wenu kazi yake amenimalizia choo, choo yangu imejaa juu yake, hakuna kitu anafanya. Haya, nilimwambia tuzae watoto saba, yeye alinipea watoto mbili, alafu akaenda family planning. Mimi siwezi taka fanyeni hivi. Niko na sungura mbili. Si niliwapea na sungura mbili. Sasa hiyo ng'ombe tano munirudishie niwaletee sungu. Huyu msichana wenu anatosha tu sungura mbili na paka moja na kuku moja peke yake. Chuchuchu. Hakuna kazi anani, mimi ndo ninaosha vyombo, kupika chakula. Manguo zangu mimi mwenyewe najifulia. Na alafu hadi niko na bibi kwa nyumba. Hata kwa shamba haendi. Kazi yake ni kukula tu na kunyamba nyamba hapa tu. Hakuna kitu ya maana anafanya. Amejaza choo. Hii ni choo ya tatu saa hii tangu akuje. Hapana, fanyeni hivi. Hapana, ngoja tuelewane. Ni nini unapika mdomo? Wewe ndo ulileta mahari ama mimi ndo niliwaletea mahari? Kwa nini unapika mdomo? Fanya hivi, fanya hivi. Ngoja kwanza, usingoje. Ni nini? Fanya hivi. Munirudishie ng'ombe wangu tano na mbuzi moja. Alafu mimi niwalete niwaongeze sungura mbili na paka mbili. Sa watoto wangapi? Watoto wawili. Tulielewana na yeye, mimi nataka watoto saba. Yeye ananipea wawili, alafu anaenda sijui ati ni family planning ama nini. Mimi sitaki hiyo mchezo. Mnirudishie mahari yangu. Mnirudishie mahari yangu ama mkuje basi mchukue muende na yeye, alafu mniachie watoto wangu. Eh. Mimi siwezi ishi na mtu mwenye anisaidii. Kazi yake ni kujaza tu choo. Kujaza tu choo, hakuna kitu ingine ya maana anafanya. Mimi simutaki. Kwanza akirudi leo mimi namweka kwa njia, alafu mnirudishie ng'ombe zangu tano. Ng'ombe wangu tano. Kama tutaelewana niwapee sungura mbili na paka moja na kuku moja. Eh. Kwenda huko hata wewe mwenyewe ni bure, kwenda huko. Shinga. Chota.